Chochote kinachomchukiza Bwana ina maana kwamba hicho hakukiruhusu, hakukuambia ufanye. Kuna mwalimu mwingine, si mwingine bila shaka ni Shetani. Hapa ndio anabadilishaga watu kuwachepusha kutoka kwa Mungu na kwenda kwake yeye, na akawaambia na mimi pia huku kuna ibada kama hivi, mambo kama pia na kuna mambo ya kiroho pia yapo. Taka mambo ya kiroho pia yapo. Taka mambo pia yapo. Yaani kila kuna sawa Mungu na mimi pia na mimi. Kwa hiyo kuna so watu wakadanganyika, wakatekwa, wakamezwa, wakakalishwa, wakapigwa upofu kwenye fahamu zao, hata wasifahamu tena, hata wasikumbuke tena. Wakitwa pale wakaanzishiwa mkondo wa dini ili watembee na hayo katika upotofu wa kutosha. Halafu ukaaminiwa sana vizazi kwa vizazi. Kuwatoa hapo ni ishu. Tunarudi katika jina la Bwana Mungu Mwenyezi. Neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni nyundo, litafyeka na kuchoma na kukata kata na kubonda bonda. Mshangilie Mungu aliye hai vizuri. Mungu yuko kazini saa hizi. Kanisa la Bwana lichangamke katika nafasi yake vizuri. Na nisikia vizuri. So 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni nini? Ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo yote hayo na mengine tuliyosoma hapo juu yanayofanana na hayo ni nini? Ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo wanaoyafanya Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Hao watu na wewe ingilia kati pamoja na Mungu, fukuza hao kwa jina la Yesu. Amen, amen. Sema nafukuza hao na mimi. Ndio, ikiwa Mungu anawafukuza na wewe ingilia kati, na mimi nawafukuza maana hawafai. Tabia zao hazifai, mambo yao hayafai, mambo ya kichawi hayafai, mambo ya uganga, mairizi, ibada za wafu, fukuza hao wote. Wachawi, Mungu anafukuza ili wewe ukae salama. Please,